Ambia jirani yako neno linaendelea.
Neno linaendelea.
Yes, sasa limeng'oa nanga. Leo ningetaka tuongee kuhusu ujumbe ambao wakati nilikuwa naomba Mungu aliweza kunipatia, ni ujumbe ambao unasema kwamba seeking God. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ambia jirani yako kumtafuta Bwana.
Mtafuta Bwana.
Na unajua kwamba wewe umebarikiwa siku ya leo kwa sababu uliamua ulale. Unajua holidays watu wanajibishaga sana, anasema mimi niko holiday, lakini ako kwa nyumba amelala, haja hata travel. Bwana asifiwe sana. Ama mvua kama hii imenyesha asubuhi, unasema hata Reverend ataelewa. Unasahau ya kwamba Reverend ataelewa, lakini Mungu atafanya nini? Hataelewa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hiyo kiu ambayo mko nayo ya kumtafuta Bwana, Mungu naomba akaonekanie katika jina la Yesu. Na tunapoongea about kumtafuta Bwana, wakati tulikuwa tunasoma shule ya upili, kuna kitabu nilikuwa naona ilikuwa inasoma one of the set books, ilikuwa inaambiwa Seeking for the Rain for God. Bwana asifiwe sana. Sasa sijui hao walikuwa wanatafuta Mungu wa mvua. Bwana asifiwe sana. But for we hatutafuti Mungu wa mvua. Tunatafuta Mungu ambaye anaishi milele. Bwana asifiwe sana. We are seeking the King of Kings, the Lord of Lords in our lives in the name of Jesus. Na tunapoangalia katika hali ya kiashiria ama tuseme ya kwamba kujaribu kuelewa ni kwa nini meaning ya kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe. Wewe ukifikiria kwa mawazo yako, what is seeking God? Kumtafuta Mungu ni nini? Bwana asifiwe sana. Na kunazo meaning mingi sana, lakini niko na meaning iko hapa ambayo nilikuwa najaribu kutafuta ya kibibilia, na inasema kwamba it's a deliberate, a wholehearted and ongoing pursuit of an intimate relationship with God. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya kwamba ni makusudi, a deliberate, a wholehearted and ongoing pursuit of intimate relationship with God. Bwana asifiwe sana. Ni kumaanisha kwamba ni jambo ambalo ni la kimakusudi, ya kwamba wewe umeamua kwa moyo wako wote na kuendelea kutafuta Mungu na kuwa na uhusiano mwema na yeye, na inaendelea kwamba inasema kwamba involving earnest prayer, reading scripture, worship, obedience and repentance, and aligning your entire life with his will. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ni katika kumwabudu, katika kuomba na katika kusoma neno lake, na pia kujialign, kujiweka, yaani kujialign kama kujiweka sambamba na mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. You align yourself with the will of God. Hiyo ndio tunamaanisha wakati tunasema kumfanya nini? Kumtafuta Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ambia jirani yako kumtafuta Bwana.
Kumtafuta Bwana.
Na tunapoangalia Just Laying Foundation, tukiangalia in the book of Jeremiah, in the book of Jeremiah 29 and verse 13, na pia tutasoma Isaiah 55, tutasoma Isaiah 55 and verse 6, na tutasoma First Chronicles 16:11. Biblia inasema kwamba tunasema 29, Jeremiah 29 verse 13. Yes, Biblia inasema kwamba you seek me and find me when you seek me with all your heart. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba utanitafuta na utafanya nini? Utanipata. Kwa hivyo kuna kutafuta na kunafanya nini? Kupata. Lakini Biblia komei hapo inasema utakaponitafuta kwa moyo wako wote. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni kumaanisha tuseme kama wakati wewe unaenda tuseme kutafuta kazi, unatafuta kazi ukiwa umejitolea kabisa, si ndio? Una knock ofisi moja zado mpaka hiyo nyingine.
Ukiona kasimu kalikuwa kamepigwa hata kana namba na nikampia, afadhali uende ukope kidogo ufanye nini?
Piga.
Call back.
Call back, kwa sababu hujui kama ulikuwa unafanya nini, unatafutwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo bidii ambayo uko nayo katika kupursue your own things or your own business, it is the same thing that effort that you're supposed to put when seeking God.
Mhm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hivyo hivyo unajishughulisha up and down kutafuta school fees ya mtoto wako ili aweze kwenda shule. Shule zinafunguliwa Januari.
Mm.
Mm.
Si wazazi wameanza sasa kujitaa. Kuna mzazi ataenda kutafuta pesa Januari? Si wameshajipanga? Bwana asifiwe sana. Anasema hiyo bidii hiyo ambayo unashughulikia mtoto wako ama unajishughulikia nayo, it should be the same on God.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ili naye Mungu aweze kuonekana katika nini? Katika maisha yako. And that's why hata Yesu wakati mmoja, kuna wakati alikuwa natoa mapepo na wanafunzi wakaona pepo zingine haziendi, wakamuuliza, na mbona mwalimu hii haifanyi nini?
Hai.
Haiendi. Aliwaambia nini?
Kuna zingine lazima ufunge.
Na ufanye nini? Na uombe.
Uombe.
Bwana asifiwe sana. That's how it means you pursue God. Mungu haonekanangi tu hivi hivi. Saa hizi tuseme kwa mfano, ukitaka kwenda State House, unaweza fika huko bila appointment?
Ah.
Ah.
Si utafungiwa pale, hata utafika pale nini inaitwa Alliance Girls ile ama State House Girls. State House Girls. Huwezi fika, unabadiliwa, unaambiwa go back. Bwana asifiwe sana. So hata Mungu wetu lazima tujibidishe na tujitume ili aweze kuonekana katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Let's read in the book of Isaiah 55 and verse 6. Biblia inasema nini? The Bible says, seek the Lord, seek the Lord. Ya kwamba tafuta Bwana maadamu anapofanya nini?
Anapatikana.
Anapatikana. Call on him while he is near.
Mhm.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni kumaanisha si kila wakati Mungu anapatikana.
Aha. Sasa sio.
Kuna ule wakati Mungu fanya nini? Patikana.
Mm. Na kuna wakati anakuanga mbali.
Na kuna wakati anakuwa ameenda kushughulikia watu wengine.
Aha.
Remember God, tuko continent ngapi dunia hii?
7,
Mm.
How many continents?
7,
Seven.
Seven continents. Sasa hii tuko na watu wangapi duniani?
7 billion.
Yes?
7.1 billion.
Saa hizi tuko tumehit over 7 billion, ndio?
Point.
In the whole world. Imagine ile wakati anaenda Australia kushughulikia watu, wewe ndio unatokelezea ndio unamtafuta. Na kuna wakati alikuwa amekuja Afrika. Maombi kweli itajibiwa, utamuona. Bwana asifiwe sana. Na ndio unaambiwa kwamba mtafute Bwana
Apatikanapo.
apatikanapo. Maadamu afanye nini? Apatikanapo. Na kuna kitu Reverend amesema hapa, akasema kwamba huu mwaka ni mwaka next year ni mwaka wa mavuno maradufu. Na akasema hauwezi kula kama hujafanya nini? Hujapanda. Nataka kusema nini? Hata wewe tunaambiwa Biblia inasema upande asubuhi, upande saa 6, upande nini? Jioni. Ukuwe mpanzi. Always you must be a planter or a farmer, a sower.
Toa. Amen.
Bwana asifiwe sana. Sioni kumaanisha nini? Hata katika kupursue Mungu lazima utafute Mungu asubuhi, lazima utafute Mungu saa 4, lazima utafute Mungu nini saa 6 jioni, hata usiku wa manane, kwa sababu haujui ni saa gani Mungu atafanya nini, atatokelezea.
Aha. Utampata.
Kwa sababu Biblia inasema kwamba call him while he is near. Bwana asifiwe sana. Seek him while he be found. Ya kwamba seek the Lord while he may be found. Call on him while he is near. Bwana asifiwe sana. Ambia jirani yako, zingatia kumtafuta
Zingatia kumtafuta.
na utampata.
Utampata.
Unajua kuna wakati mwingi nilikuwa naona wakati nilikuja hapa nilikuwa na bidii. Wakati nilikuja hapa nilikuwa mgeni, sikuwa najua watu. So wakati nilienda kutafuta kazi, nilikuwa naenda na natafuta kazi na no. Najikuta siku moja nilijikuta nimeenda miguu.
Najua nilijikuta wapi? Hiyo siku nilikuja nikarudi nililala sikujisikia tena. Mimi nilijikuta siku mbaya. Miguu. Nimeenda nikaenda hiyo akili nikatembea, nikaenda Mwekundu, nilijikuta niko siku mbaya. Natafuta kazi. I never give up. Bwana asifiwe sana. Baadaye Mungu alikuja. Ambia jirani yako Mungu alikuja.
Mungu kuja.
The reason hiyo bidii ndio unafaa kuwa nayo katika kumtafuta Bwana. Bwana asifiwe sana. So unajua wakati mwingine tukiambiwa tukuja maombi ya Thursday tunasema tuko kazi. Bwana asifiwe sana. But you forget kuna wakati hiyo kazi ulikuwa unaomba Mungu asubuhi na mchana. Lakini wakati Mungu alikupatia kazi unaambia Mungu uko kazi. Kuna wakati unaambiwa ukuje weekday hii miracle service ya Thursday, unasema wewe huwezi fanya nini? Patikana. Na pengine ukiangalia hauna sababu ambayo itakufanya usipatikane. Ambia jirani yako, for the new year,
For the new year,
do things differently and you get different results.
and you get different results.
Yes, kwa sababu unapoongeza bidii katika kutafuta Bwana, Bwana anapatikana. Bwana sasa, ukitafuta Bwana, Bwana anafanya nini?
Amen.
Anapatikana.
Amen.
Kweli mwaka inaisha. We thank God. Na I remember once kuna watu walikuwa wakati Nyayo alikuwa president, nilikuwa napewa story. Wakati mmoja alikuwa president wa Kenya. Hao wajamaa walikuwa wajamaa watatu. Walikuwa naishi kila siku wakijua ako Kabarak, wanaenda wanakaa hapo kwa gate. Sawa, wanapigwa sana, lakini hata wakipigwa wanarudi kesho. Sasa siku moja, kwa sababu hiyo persistence, siku moja walikuwa wanachapwa, mmoja akakuwa anafanya nini? Anatokea. Akasema ngoja kidogo, ngoja kidogo, naona hapa kuna kitu inaendelea. Akaambia polisi, nyinyi hapana kuchapa hawa watu, waachilieni, kujeni. Akauliza shida iko nini? Tulikuwa tunataka kukuona. Mmoja alirudi kwa nyumba akasema leteni hao wazee hapa tuongee nao. Wakaingia hapo, akawauliza mlikuwa mnataka namna gani? Mmoja akasema mimi mzee sina shamba, nataka nini? Nataka shamba. Huyo mwingine naye akasema mimi nataka pesa ya biashara. Na huyo mwingine akapeana sababu wote, hakuna mtu akufanya nini? Hakusaidika. Kwa sababu ilifika wakati wa kufanya nini? Kutokelezea. Akakutana pamoja na nini? Nao. Na wewe ongeza bidii katika kutafuta Mungu.
Amen.
Huyo Mungu utampata. Na wakati utapatana na Mungu, I tell you maisha yako haitabaki vile tena. Itabadilika. Unaona Yakobo wakati alikutana na Mungu, maisha yake ilifanya nini? Ilibadilika. Akaitwa nani? Akaitwa Israeli. Kwa hivyo hata wewe wakati unapopursue bidii yako katika kumtafuta Mungu, Mungu lazima abadilishe maisha yako. Bwana asifiwe sana. Tukiangalia Biblia in the book of First Chronicles chapter 16 and verse 1 and verse 11. Biblia huwa inasema nini? Biblia inasema look to the Lord, look to the Lord and his strength, seek his face always. Bwana asifiwe sana. Muangalie Mungu na si kumwangalia tu Mungu, bali uangalie hata nguvu zake.
Finishing well. Strong.
Angalia Mungu na usiangalie tu nani?
Amen.
Mungu, bali muangalie hata nguvu zake. Alafu umtafute daima. Seek him always. Bwana asifiwe sana. Nini kumaanisha kumtafuta is a continuous thing. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua Biblia inasema kwamba hata wanafunzi walikuwa after Jesus Christ wakati alikufa walikuwa wanasema kwamba they are looking for a new what? For a new city whose maker and designer is who? Is God himself. Kwa hivyo hawakukomea pale, lakini walifanya nini? Waliendelea to pursue God. Hata wewe endelea kupursue God na utamuona katika jina la Yesu. Tutaangalia
What happens when we seek God? Tutaangalia ni nini ambao kinafanyika wakati tunamtafuta Bwana. Bwana asifiwe sana. Na kitu ya kwanza ni kwamba Kile kinafanyika wakati unapotafuta Mungu ni kwamba we find God. Tukitafuta Mungu tunafanya nini?
Nampata.
Tunampata.
Hata ile verse tumesoma ikasema kwamba umuite wakati ako nini? Ako karibu. Na wakati anapofanya nini? Anapatikana. Bwana asifiwe sana. So in the book of Deuteronomy chapter 4 and verse 29 to 31, Biblia inasema nini? Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati. Biblia inasema, and included all Arabah east of the Jordan as far as the Dead Sea, below the slope of hii ni 49, is 29.
4 verse 29.
Nataka 29. 29.
Amen.
But if from there you will seek the Lord your God, yes, you will find him if you seek him with all your heart and with all your soul. Ati Biblia inasema, but from there you will seek the Lord your God. Hapo mahali uko tu utamtafuta huyo Mungu wako na atafanya nini? Atapatikana kama utamtafuta kwa moyo wako wote na nafsi yako yote. Bwana asifiwe sana. So wakati tunapomtafuta Bwana anafanya nini? Anapatikana. In the book of Proverbs 8:17. Proverbs 8:17. Niko na sauti kubwa sana. Biblia inasema kwamba I love those who love me and those who seek me find me. Bwana anapenda wale ambao wanampenda na wale ambao wanamtafuta wanafanya nini? Wanampata.
Watampata.
Kwa hivyo ukitafuta Bwana anapatikana. Hiyo ingine inasema kwamba you get a reward from God. Wakati unapotafuta Mungu kwa bidii sana, hautoki tu hivyo bure. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu anakupatia nini? Zawadi. Mungu anakutunuku kwa sababu ya bidii yako ya kufanya nini? Ya kumtafuta. So if we read in the book of Hebrews 11 verse 6, inasema nini? For without faith it is impossible to please God.
God
For whoever comes to God must do what?
Believe in him
That he is, and he is a rewarder of them that seek him diligently.
diligently
diligently.
Bwana asifiwe sana. And without faith it is impossible to please God, because anyone who comes to him must believe that he exists and that he rewards those who earnestly seek him.
And seek him.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So sio tu kumtafuta, bali unamtafuta kwa bidii.
Bidii.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo anafanya nini? Anakutunuku ama anakupatia zawadi kwa sababu ya kumtafuta. Hiyo ingine nayo inasema kwamba all the blessings that you need in this life. Wakati unapomtafuta Bwana, anahakikisha kile unahitaji katika haya maisha anakupatia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sijui, unajua sasa tunaenda New Year. I don't know what are your resolutions. Bwana asifiwe sana. Lakini ujua kwamba kama unamtafuta Mungu kwa bidii na unatenda mapenzi yake, then Mungu ako radhi kukupatia chochote ambacho unafanya nini? Unahitaji. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndio tunaambiwa kwamba litaje liseme ni jambo lipi ambalo Mungu hawezi fanya nini?
Aliweza.
Kila jambo Mungu analiweza. Bwana asifiwe sana. So tukiangalia in the book of katika kitabu cha Matthew 6:33 and also the same, it is the same Luke 12:31. Hiyo inamaanisha the same. Biblia inasema nini?
seek first the kingdom of God.
Seek first what?
The kingdom of God and all this shall be added.
The kingdom of and its righteousness, and all other things. When you seek what first? The kingdom.
The kingdom.
Of God.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo unapotafuta ufalme wa Mungu kwanza, haya mambo mengine yote utafanya nini?
Mm. Taongezewa.
Kama mimi nimeambia Mungu kutoka next year anipee gari, nimetoka kutembea miguu.
Amen.
I need a car.
Mm.
And I know he will give it to me. Because he is a rewarder of them that seek him diligently.
Diligent.
Bwana asifiwe sana. He says in this verse that you seek first the kingdom. I am a kingdom seeker. Bwana asifiwe sana.
Mm.
Kwa hivyo all the things that I need pertaining to this life, God will provide.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na mimi ninatangaza kwa sababu ya vile mnatafuta Bwana, kila kitu ambacho mnahitaji Mungu akawapa katika jina la Yesu.
Mm. Mm. Amen.
Hiyo ingine nasema kwamba you get God's protection. Wakati unaenda unatafuta Bwana sana na unajibidisha katika kumfurahisha yeye, na yeye anahakikisha ulinzi wake unafanya nini? Unakuwa juu yako, unaimarishwa. Bwana asifiwe sana. Wewe wakati umelala unalala kama mtoto. Bwana asifiwe sana. Wakati wengine wanaota wakikimbizwa na ibilisi wakianguka kwa mashimo. Umeshaiota ndoto ukajiuliza asubuhi, mimi siko nafikiria kutapapasuka. Hapo ni Mungu tu, hadi ningeshikwa. Bwana asifiwe sana. Wakati unakosa usingizi, wengine wanakosa usingizi, wewe hautafanya nini?
Hautakosa.
Hautakosa. Bwana asifiwe sana. You know the Bible says that God is good, that even at when we sleep, he surrounds us with the songs of the deliverance. Bwana asifiwe sana. So wakati unajibidisha katika kumtafuta Bwana, hata wakati unalala, hata wakati unatembea, hata wakati unaburudika, ulinzi wa Bwana unakuwa umeimarishwa juu yako. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Biblia Mungu anajua kwamba huyu ni mtu ambaye ananipursue. Bwana asifiwe sana. Huyu ni mtu ambaye ananitafuta, hajakaa tu hivi tu aishi kwa sababu ya kuishi. Bwana asifiwe sana.
Mm.
Kwa sababu ukiangalia Daudi, ili Mungu aweze kuconfess God himself akasema David is the man after my own heart.
Haki.
Ni vile aliona Daudi ha give up. Hata kama dhambi zinamkwaza kwaza na zinamfuatafuata, yeye he never give up in pursuing his God. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na huyo Mungu alipatikana katika maisha ya Daudi. Na ndiposa tunaona akisema kwamba I was once young and now I'm old. Na sijaiona Mungu amefanya nini?
Ameacha mwenye haki
Exactly. Akifanya nini?
akiombaomba.
Akiombaomba mkate ama watoto wake.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe sana. Mungu ni mwaminifu. Naomba huyo Mungu awe mwaminifu katika maisha yenu katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kwa sababu ya kumtafuta Bwana, Mungu naye awatafute katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu naye apatikane katika maisha yenu katika jina la Yesu.
Amen.
So tukiangalia in the book of Ezra, I have a boy by the name Ezra there.
Mm.
Ezra chapter 8 and verse 21 to 23. Huyu ni Ezra, tunaona wakati walikuwa wanarejea kutoka utumwani wakienda wapi? Wakirudi Jerusalem. Bwana asifiwe sana. Tunaona Ezra akifanya maombi. Ukifika unaweza tusomea Ezra chapter 8 21 to 23. Ezra chapter 8.
Amen.
Ezra chapter 8, verse 21.
Yes, to 23.
It says, "There by Ahava Canal I proclaimed a fast, so that we might humble ourselves before our God and ask him for a safe journey for us and our children.
Yes. Yes.
With all our possessions, I was ashamed to ask the king for soldiers and horsemen to protect us from the enemies on the road, because we had told the king the gracious, because I was ashamed to ask the king for soldiers and horsemen to protect us from the enemies on the road, because we had told the king, the gracious hand of God is on everyone who looks to him, but his great anger is against all who forsake him. So About this, and he answered our prayer.
Amen. Unaona hapo hiyo verse 22 vile inasema vizuri sana. That mfalme alikuwa ameambia alikuwa nini? Alikuwa na upendo wa kupeana nini? Askari ama the soldiers waweze kuwasindikisha. Lakini Ezra kwa sababu ya kujua Mungu wake na kujua Mungu ambaye amekuwa akitumikia, aliambia the king, usitupatie nani? Usitupatie maaskari, kwa sababu tuko na Mungu wetu who is the king, ambaye ako na uwezo wa kufanya nini? Wa kutulinda. Bwana asifiwe sana. Ninatangaza Mungu awalinde katika jina la Yesu.
Amen.
Ninatangaza hii festive season hamtaona mabaya katika jina la Yesu.
Amen.
Mkono wa Mungu utakuwa juu yenu katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
You see, Ezra alikuwa na ile confidence ya kwamba even if we have been to many things, we have seen the hand of God. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hawakuhitaji soldiers ili waweze kurudi, lakini Mungu aliweza kufanya nini? Kutembea pamoja nao. So when you see God, there is always protection upon your life. Hiyo ingine nayo inasema ya kwamba the Lord restores back your righteousness. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu anarejesha ama anakushower na hiyo righteousness katika maisha yako wakati unapursue nani? Unapursue Mungu. If we read the book of Hosea chapter 10 and verse 12. Wakati unapursue Mungu, na ndio unaona watu wengi ambao walienda hata kama walikuwa na mambo mengi sana ambayo ilikuwa mabaya, Mungu aliwabadilisha. Bwana asifiwe sana. Tunaona mtu kama Saul to Paul. Paulo hakuwa mtu mzuri, si alikuwa anaua nani? Anaua disciples. Bwana asifiwe sana. Lakini si Mungu alifanya nini? Alimbadilisha na akakuwa one of the what? Wale watu ambao walikuwa witnesses of Christ death. Bwana asifiwe sana. Na hata akateseka sana mpaka mwisho na hakuachilia. So Mungu anabadilisha vile tunasema Mswahili husema mui huwa good.
Mwema.
Mui huwa mwema. Nilikuwa nasoma Kiswahili kidogo lakini sikusoma sana. So even God, wakati unapursue Mungu, hata kama wewe uko na a lot of weaknesses, Bwana asifiwe sana, Mungu anakubadilisha. Mungu anafanya nini? Anakubadilisha. Bwana asifiwe sana. So if we read in the book of Hosea chapter 10 and verse 12, Biblia inasema kwamba sow righteousness for yourself, reap the fruit of unfailing love. Hata kama mkipanda haki kwenyu nyinyi mnavuna nini? Mnavuna upendo ambao haukomi wa Mungu katika maisha yenu. And break up your unplowed ground, for it is time to seek the Lord until he comes and shower his righteousness on you.
On us.
Bwana asifiwe sana. So wakati tunapoendelea kumtafuta Bwana, naye Mungu wakati anaona ni kweli tumemtafuta kwa mioyo yetu, tumeacha mambo yetu, ni kwa nafsi zetu, kwa nguvu zetu, kwa mali yetu, naye Mungu anatushower back.
Amen. Anatunyunyuzia.
Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema aninyunyuzia nini?
Hallelujah.
Maji.
Sasa yeye anakunyunyuzia utakatifu. Bwana asifiwe sana.
Amen. Hallelujah.
Anakunyunyuzia wenye haki katika maisha yako.
Oh my God. Hallelujah.
Even when people look at you, they call you righteous.
Amen.
Na ninatangaza Mungu awanyunyuzie katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Amen.
Kwa sababu kuna Mungu ambaye anatafuta wale ambao wanamtafuta.
Wanamtafuta.
Kuna wakati aliambia King Jehoshaphat ya kwamba the Lord is with you when you are with him.
Him.
Bwana asifiwe sana. So wakati uko na mimi niko na wewe, lakini ukienda zako hata mimi naenda.
Hey. Out of sight, out of mind.
Zangu.
Yes. So sijui wewe hii mwaka mmekuwaje na Mungu. Bwana asifiwe sana. I don't know how your relationship have been with God. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba umekuwa wakati mko na Mungu, mko na yeye. Lakini saa zingine unamwambia Mungu, sasa nimeona sasa hii kibarua ni kama nitakimbia Tarshishi kidogo.
Kuondokee kidogo.
Yes. Mungu atusaidie sana. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Lakini kuna Mungu ambaye anatunyunyuzia leo na utakatifu katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Hiyo ingine nayo inasema kwamba seeking God become a responsibility.
Aha.
Yaani wewe katika maisha yako kumtafuta Mungu inakuwa nini?
Jukumu.
Inakuwa ni jukumu. Wewe haulazimishwi ati utafute Mungu. Hapana. Wewe unasema vile tu mimi najuaga saa 7 ikifika lazima nikule. Kuna mtu akulaki saa 7 ikifika? Ama breakfast asubuhi, not unless unafunga. Ama supper jioni, bado. Si lazima ukule.
Lazima.
Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba food is for And stomach for, lakini siku moja zitafanywa nini?
The stomach. Food.
Zitaharibiwa zote.
Zitadestroyiwa.
Kufinish kuma.
Mara
So not unless wewe unafunga, lazima ufanye nini?
Mm.
Lazima ukule. Hivyo hivyo na wewe ndivyo unapo in matters pursuing God and seeking God, lazima ikuwe ni responsibility, ni jukumu lako. Yaani ukiamuka tu hivi unasikia uko na pumzi, your heart is beating, unajua leo lazima nitafute Bwana.
Aha. Mhm. Tafute Mungu.
Maadamu anafanya nini? Anapatikana.
Anapatikana. Ah, haleluya.
Lazima nimuite.
Aha.
Maadamu ako karibu, ako karibu.
Karibu na huitika.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
And remember the Bible says, "Call unto me."
Aha.
Jeremiah 33 verse what?
Three.
3.
Number 3.
Call
Unto me.
Unto me, and I will show you
and I'll answer you. And after answering you,
Great and mighty things that you know not before.
greater things.
and you see, after seeing those mighty things that you knew not, your life will never, ever
Aha. Aha.
Remain.
be the same again.
Amen.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Mm.
So ni vizuri wakati unapomtafuta Bwana, lifanye ni jukumu katika maisha yako.
Hey.
Amen.
Make it a responsibility.
Aha.
Mm.
Kama vile unajuaga ati lazima utafutie mtoto wako school fees.
Mm.
Kama vile unajuaga kama umeandikwa ukilipwa lazima you are okay. You put aside fare ya hiyo mwezi mzima.
Mm.
Juu hutaki kuripoti kazini ukiwa umechelewa. You are very responsible person. Hivyo hivyo uko responsible katika mambo yako. Be responsible in seeking God.
Mm.
Na utamuona huyo Mungu.
Amen.
Yes.
Amen.
Because you have made it a responsibility.
Responsibility.
In the book of Acts, in the book of Acts chapter 15, verse 16 and 7 to 17, na pia kuna First Chronicles 22:19. Biblia inasema kwamba after this I will return and rebuild David's fallen tent. Its ruins I will rebuild and I will restore it. Hiyo ingine inasema and that the rest of the mankind may seek the Lord, even all the Gentiles who bear my name, says the Lord, who does these things. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapa ni unaona ni Yesu akisema kwamba nao ninakuja kurejesha utakatifu na haki, na hata ile nyumba ambayo ilikuwa imebomolewa ninakuja kuifanya nini?
Kuirejesha.
Kuijenga upya, ili watu waanze kufanya nini? Kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So ni Yesu anajaribu kuonyesha watu wa kwamba it's a responsibility. Na ndiposa alifanya nini? Alimanifestiwa na akakuja. Tukisoma in the book of First Chronicle 22:19, Biblia inasema, now devote your heart and your soul seeking the Lord your God. Begin to build the sanctuary of the Lord so that you may bring the ark of covenant of the Lord and the sacred articles belonging to God into the temple that will be built for the name of the Lord. Hapa pale unaona pale juu inasema kwamba now devote.
Devote. Mm.
Devotion is also a responsibility.
Amen.
Because wewe ni kusema umesema mimi kutoka leo na kuendelea, ikuwe ni nini, ikuwe ni mvua, ikuwe ni jua, eh? Ni mimi nimejitoa kutafuta nani?
Hallelujah. Tafute Mungu.
Bwana.
Yes. Naye Mungu atafanya nini? Ataonekana. Bwana asifiwe sana. Hiyo ingine nayo inasema kwamba the Lord delivers in times of his anger. When you pursue God, the Lord will deliver you in times of his anger. Unajua kuna wakati Mungu anakuwa amekasirika sana. Na wakati Mungu amekasirika anafanyanga nini saa zingine? Eh? Anaachilia viboko. Anatwanga watu. Yes. Na kuna wimbo ile inasemaga kiboko, wimbo inachapa. Mungu kuna wakati anaachiliaga anachapa watu. So when you are pursuing God, hata wakati unakumbuka wakati Daudi aliambiwa achague mambo mangapi? Si kuna wakati Mungu hata yeye Daudi alifika mahali akakuwa kichwa ngumu. Mungu akamwambia sasa vile wewe umefanya fanya nini, chagua mambo mangapi?
Wawili.
Matatu. Lakini yeye alisema hakuna hata moja nimefanya nini?
Nachagua.
Nimechagua mimi, nimechagua kufanya nini? Kuanguka mikononi mwako, kwa sababu mikono yako iko na Yes, indeed, watu waligusaguswa juu Mungu lazima angekuja.
Kupokea kwa rehema.
Lakini he remembered what?
Mercy. Bwana asifiwe sana. So when you pursue God every now and then and you make it a responsibility in your life and you devote yourself in seeking God, hata wakati kuna mabaya, wakati Mungu anataka kuachilia mapigo, anakuokoa. Bwana asifiwe sana. So in the book of Zephaniah chapter 2 and verse 3. Na pia kuna Psalms 14:2. Zephaniah chapter 2 and verse 3.
Seek the Lord, all you humble.
The Bible says,
Seek the Lord, all you humble of the land. You do what he commands. Seek righteousness, seek humility. Perhaps you will be sheltered in the day of the Lord's anger. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba umtafute, utende mapenzi yake, tafuta haki na utakatifu. Ile siku ya mapigo ikiashiriwa, yeye atafanya nini? Atakuokoa. He will shelter you in the days of Lord's anger. Bwana asifiwe sana. Let's look in the book of Psalms 14 and verse 2. Zaburi 14 mstari wa 2. Biblia inasema, the Lord looked down from heaven on all mankind to see if there is any who understands, any who seek him. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo unaona Mungu ako katika biashara ya kuangalia. He's in the business. The Lord looked down from heaven on all mankind. Kwa hivyo si mtu mmoja, anaangalia kwa wote. Kuna ile wimbo tunaimbaga, God is watching from what?
From heaven.
From a distance.
Yes. God.
Bwana asifiwe sana. From a distance from his throne. Bwana asifiwe sana. Anaangalia, ananiangalia, anakuangalia. Na kuna wimbo tunaimbaga tunasema ameniona, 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 amekuona, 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 amekuona.
Ameniona. Amekuona.
He is watching from a distance. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ni vizuri tujue kwamba wakati tuna pursue God, anaangalia from a distance. Anaona hata kama nimeachilia mapigo, huyu hata angamia leo, anakuokoa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya bidii yako ya kumtafuta. Ambia jirani yako kuwa na bidii ya kutafuta Bwana na utamuona.
Kuwa na bidii ya kutafuta Bwana.
Alafu umwambie neno linaendelea, na tusimame kwa miguu zetu.
Neno linaendelea. Amen.